Rais wa Kenya William Ruto kwa juma moja sasa ameendelea na mashambulizi katika idara ya mahakama huku akiendelea kuzindua miradi ya maendeleo ambayo ilikuwa imestawishwa na mahakama. Leo amezindua mradi wa nyumba za bei nafuu katika eneo la Nanyuki, kaunti ya Laikipia, huku akishikilia kuwa lazima mafisadi kwenye idara ya mahakama waondoke. Mahakama nayo haijakaa kimya. Kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu Shisia Wasilwa ambaye amekuwa akifuatilia zogo hilo kati ya Rais Ruto na idara ya mahakama ili atupe mengi zaidi. Shisia, unanisikia wakati huu?
Naam, Sudi, na kupokea vizuri sana.
Muhimu ni kwamba upande wa mahakama nao katika eneo fulani Kenya, nasikia umezungumza, wamesema nini huko?
Kuna hoja mbili ambazo zimetolewa na idara ya mahakama. Mosi, Jaji Mkuu Martha Koome amesema kwamba taifa la Kenya linaongozwa na kuzingatia katiba. Kwa hiyo iwapo Rais William Ruto ana ushahidi wa mafisadi katika idara ya mahakama, basi awasilishe ushahidi huo kwa tume ya idara ya mahakama ili paanze mchakato wa kuwatimua wale mafisadi. Lakini pia chama cha mawakili nchini Kenya kimesema kwamba kinaandaa maandamano katika taifa lote ili kushinikiza Rais William Ruto kuyaondoa hayo matamshi. Hilo lingali linasubiriwa. Naam, Sudi.
Na upande ule ambao Ruto amekuwa akiutajataja, nikisema hivyo, umezungumza wa Uhuru Kenyatta kwa mfano.
Upande wa Uhuru bado umenyamaza, lakini kwa manufaa ya msikilizaji ni kwamba Rais William Ruto alisema kwamba serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ilikuwa imetenga bajeti kwa ajili ya kuwahonga majaji ili upande huo upate maamuzi ya kufaa wakati utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Lakini hadi wakati huu tunasubiri tusikie tamko kutoka kwao, wangali hawajasema chochote.
Wewe unatazama, unasikiliza vyombo vya habari vya Kenya. Moja ya hoja ambayo watu wanauliza, Rais Ruto alikuwamo katika serikali iliyopita, sasa imekuwaje anajitenga na serikali hiyo akiituhumu?
Moja ya sababu ni kwamba wajua, alipokuwa anafanya kampeni zake aliahidi wale walalahoi akitumia jina la mahasla, aliwaahidi mambo mengi sana, na muda unavyozidi kuenda ndivyo anavyozidi kuona pana ugumu wa kuyatimiza yale malengo, na moja ya malengo hayo yalikuwa ni kuwajengea wale wakazi nyumba za bei nafuu. Lakini kumbuka kwamba mahakama ilisitisha mchakato huo kwa sababu kulikuwa na dosari kwamba alipoanza kutekeleza ule mradi hakuhusisha umma au wananchi, na hiyo ni moja ya sababu au ni moja ya masharti ambayo yanahitajika kwenye miradi ambayo inahusu umma. Umma unasemaje? Kwa hiyo nadhani Rais Ruto anaona kwamba muda wake unakwenda mbio na hajafanya lolote, kwa hiyo lazima atumie kifua na liwe liwalo ili kutimiza malengo yake.
Inaelezwa kuwa mahakama ya Kenya iko huru, ina uhuru mpana kwa yale maagizo aliyoyatoa. Pengine wametoa mwongozo kwamba Rais Ruto anapaswa kwa siku kadha amewasilisha ushahidi wake.
Bado hawajatoa mwongozo wote kuhusu hilo, lakini wamesema tu kwamba iwapo ana ushahidi wa kutosha, basi kuna tume ya idara ya mahakama ambayo anaweza akawasilisha hoja zake, alafu paanze mchakato. Lakini tunavyozungumza ni kwamba yaelekea rais amewasiliana na bunge, kwa sababu kamati ya mpangilio ya bunge la taifa la Kenya limeanzisha mchakato wa kuunda mswada wa kukabiliana na majaji fisadi. Tayari bunge hilo limeanza kuchukua maoni kwa wananchi.
Ni kushukuru pengine Shisia Wasilwa, na tunaweza kuwasiliana pale ambapo mambo haya yakiendelea kupamba moto.
Asante sana ndugu Sudi.
Mahakama ya Kenya imetoa siku 14 kwa serikali kumfungulia rasmi mashtaka mchungaji Paul Mackenzie na watuhumiwa wengine 28, huku ikionya kuwa baada ya muda huo huenda ikalazimika kuwaachia huru kwa mujibu wa sheria. Mackenzie yupo kizuizini tangu Aprili 14 mwaka jana kutokana na vifo vya mamia ya watu ambao walikuwa wafuasi wa kanisa lake la Kiinjili la Good News International, akidaiwa kuwarubuni wajinyime chakula ili waweze kwenda mbinguni kukutana na Yesu. Nimemuuliza mwanasheria Bobby Mkangi akiwa Nairobi, kuna tatizo lipi hadi mchungaji Mackenzie asifunguliwe mashtaka rasmi?
Ni sijui, ni vigumu kubaini tatizo liko wapi hasa katika kesi hii. Ukiangalia kama hakuna ushahidi wa hilo kwamba ni watu walichukua na kutafsiri sermons zake kwa jinsi ambavyo walitafsiri, wakafunga kula kwa sababu zao za kidini ama tafsiri zao za kidini, basi inakuwa ni vigumu kuweza kumchukulia hatua kwamba yeye ndiye na washukiwa wengine ndio walihusika. Lakini hili swala la DNA pakubwa lilikuwa la kuweza kuwatafuta jamaa wa hawa waliofariki, lakini pia kuna wengine walikuwa hawafahamiki, maanake miili yao ilikuwa imedhoofika.
Kwa haya unayozungumza kisheria, itegemewe Kenya siku 14 kutoka sasa, pengine mchungaji Paul Mackenzie na wenzake 28 wanakwenda kuachiwa huru.
Naam. Inawezekana, maanake kama upande wa mashtaka utakuwa hautawafungulia mashtaka rasmi, kama mahakama ilivyotaja, haitakuwa na budi ila kuachilia rasmi kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi hii. Naam.
Ndugu ya watu hawa 429 ambao wanatumiwa kuuawa kwa namna hii, pengine watakuwa na nafasi gani sasa?
Nadhani kwa sasa ni wao kushinikiza serikali, dola na vyombo vya dola kuweza kuharakisha huu mchakato na kuzingatia hii ilani ambayo imetolewa na siku za makataa ambazo zimetolewa na mahakama ili hawa washukiwa waweze kufunguliwa mashtaka.
Si kwamba jambo hili sasa kuwe na fikra linaingiliwa kisiasa.
Hapo awali kulikuwa na hiyo dhana, manake washukiwa haswa huyu Pastor Mackenzie anasemekana kwamba ana ukaribu na wanasiasa fulani. Inasemekana kwamba aliweza kuhudhuria mikutano ya viongozi wa makanisa hata kule ikulu ya rais hapa Nairobi State House. Lakini la kuzingatia ni kwamba pia idara ya ama kiongozi wa mashtaka ni chombo huru. Kwa hivyo nadhani anayeshikilia wadhifa huo amelindwa kisheria, kikatiba, kuweza kuwafungulia mashtaka hata kama kunao wanasiasa pengine watakuwa wanajaribu kuingilia hii kesi ama kufanya ushawishi.
Ni mwanasheria huyo ambaye pia ni mchambuzi wa siasa za Kenya, Bob Mkangi, nilipozungumza naye muda mfupi uliopita.
Je, ni nchi gani mbili za Jumuiya ya Afrika Mashariki zinazoshiriki michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON mwaka huu? Ni Kenya na Uganda, Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, au Sudan na Somalia? Tuma jibu lako kupitia anwani yetu kiswahili@dw.com. DW Kiswahili, tunavuma kwa kishindo.